Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Wewe mtu wa barabarani huwezi kumfundisha adabu, labda sana umfunze, kwa sababu anasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa wewe ukae upande wa ulimwengu, eh? Lakini nje na hapo wewe huwezi kumfunza. Sasa hawa watoto ambao wana autism na vitu vinafanana kama hivyo wametokea kwenye familia zao. Kama wameweza kulifanya hilo kwa watu baki ambao hawajazaliwa nao, unadhani kwenye familia zao hawatengani? Ndio hao unasikia wanalogana kwenye nyumba za ulisi, wanapigana mapanga kwa sababu ni msingi ambao wamejengewa. Mama yake aongei na mama mdogo, mjomba aongei na shangazi, baba aongei na mdogo wake. Sasa kama haikufaa rangi, mimi chokani nayo, ambaye ikinyesha mvua tu nitaondoka kwenye jiwe ama sehemu niliyokaa.
Okay.
Kama misingi hiyo ya kuwekewa na wazazi wao na familia zao iko hivyo, kuku hata umwekee chakula kwa sahani ya aina gani, atachakua ili kimwagike chini, aendelee kuchakua na kula. Ndio asili yake. Kwa hiyo mimi sioni kama nina jambo la kuwauliza ama kuwashauri vijana ambao wamekuwa na autism. Maisha walioyachagua waendelee na maisha yao, na mimi nitaishi maisha yangu katikati ya maisha yao.
Sawa. Wakati unaanza tasnia, mi bado mdogo, pengine sijazaliwa kweli kweli, maana ni mtoto tu 2000 2000 hapo. Wakati huo kulikuwa kuna nyimbo nyingi za maadili, na wewe ni presenter kwa muda mrefu kidogo, kipindi cha Uswazi enzi hizo bwana, kila Jumapili lazima tutege sikio.
Na sasa nafanya kipindi kinaitwa Mswahili.
Mswahili tunasema back in the days. Sasa hivi kumekuwa kuna hii shida ile msanii tumuone mkali, tunaangalia katika mitandao ya kijamii. Wakati ule wanafanya zile uswazi nini na nini, wasanii walikuwa wakali, ulikuwa ni mfuasi na yani zile nyimbo za Swahilini, Dananda nini nini. Kwako wewe kama presenter, lakini pia kama mtu mahiri, ili tumdefine msanii mkali, ili ZEMBWELA aseme ni msanii mkali, na aweze kuplay ngoma yake labda kwenye radio, akuna nacho kipindi. Nakumbuka kuna ngoma moja ya Tundamani uliplay nayo kwamba kama huna pesa sijui utadharaulika mkubwa nini.
Ukiwa na pesa utaanzisha dini, na ukisema we Mungu atakuamini.
Yeah. Yeah. Ehe.
Maana tunahangaikia pesa, hangaikia pesa. Huo mstari unaweza kwa usawa.
Siwezi kusa.
Watu hawaanzishi dini sasa hivi kwa sababu wana pesa.
Wapo.
Hamjasikia kuna mtu anajiita Mungu
Yupo yupo.
kwa sababu ya tunda alidanganya?
Pesa. Hapana.
Ukiandika kitu kinachoishi kitaishi tu. Marehemu Mbaraka Mwinshehe aliwahi kuandika wimbo unaitwa Shida. Akaandika laini akisema hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida. Haichagui mtu siku wala mwaka huo. Shida kama haikosekani hata kama siku ya harusi. Na uwe na mapesa mengi ipo shida. Kila siku shida shida ishi. Hujakutana na shida?
Zipo kila kukicha.
Kuna mtu alishawahi kuandika wimbo alikuwa anamwacha mke wake, sio? Kipenzi Edita, sikia nikupe ukweli niliyokuwa nao, kusema kweli nimechoshwa na tabia zako. Siku nyingi mengi niliambiwa, niliyapuuza, nilijua ni fitina za majirani tu zinataka kutubomoa. Lakini leo nimeamini kipenzi Edita, methali ya Kiswahili yasema kwamba sasa anaachwa mwanamke lakini bado anaitwa nani? Kipenzi, sio? Ndio. Ulivyoachwa mara ya mwisho uliitwa mpenzi au uliambiwa toka, nenda, kinyago, kabwela, toka? Kwa hiyo nafikiri ili uwe mkali, njia ni moja tu. Andika tungo zenye kuishi. Andika tungo zenye kugusa maisha ya watu. Andika tungo zenye nidhamu. Andika tungo zitazoweza kutapanya fikra na kuweza kukusanya mapenzi ya mioyo ya watu. Utakuwa msanii.
Siku hizi kumekuwa kuna shida lakini kwenye utungaji nyimbo zetu inabidi tuzizoee. Kuna sometimes ngoma zinapigwa hatu play na hatuwezi kusikiza na mtoto wako.
Unafikiri mbwa anakula ugali ama analamba unga kama nyoka? Ama unaweza ukampa kuku mawe ya kala?
Hawezi Hapana.
Hapana. Kwa hiyo kila kizazi kina chakula chake. Hicho ndio kizazi chenu na hizo ndio nyimbo zenu na sisi tuna nyimbo zetu.
Yeah.
Ukibahatika siku moja kupanda haya mabati ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia, ukapanda bati langu mimi moja, hata ukisikiliza mule ndani kwenye hilo kwenye flash ama eneo lolote ambayo nyimbo zangu ninazotumia kwenye haya mabati, Sidhani kama utakuta nyimbo ambayo haina maana.
Eh?
Na zipo. Mbosso anaimba vizuri, anatumia sana tungo, misemo, methali. Wasanii wengi wakina Aslay, watoto hawa wa kizazi chenu. Na nyinyi sijifichi, nyinyi mnapenda matusi.
Sisi.
Kizazi chenu kinapenda matusi kuliko lugha njema. Mkiimbia lugha njema mnaita nyimbo ya kizee. Lakini lungu kipepe, msishike hapo, tawaita wazungu, si ndio? Tamu hiyo eh? Imenoga hiyo. Na unakaa na baby unambambia. Hiyo ndio kizazi chenu. Sasa mkiletewa chakula msichokula mtakula.
Tuchukua.
Kwa hiyo hata wasanii wanafanya kwa sababu nyinyi mpo hivyo. Sasa hivi si mnalelewa na kina dada, wote mnaolewa na wewe mweupe mweupe sasa hivi utapata msanii mmoja kutunze. Mnaolewa vijana sasa hivi.
Okay.
Mapenzi yenu yanakuwa makubwa kuliko taaluma zenu.
That's true kwa vijana wengine wako hivyo.
Ndio kizazi hicho cha kwenu. Wewe hujapata tu, atatokea msanii mmoja na yeye akuoe, umwekee nywele dawa, si mweupe mweupe, nyewe weupe ndio mnaolewa mapema. Wengine wao wamepata mababa
Okay?
Kwa hiyo ni kizazi chenu na ndio zama zenu.
Sawa. Okay, sawa.
Miaka 80 akipita mtu mwanamume ambaye anatembea kama mwanamke au amesuka, tulikuwa tunamshangaa. Lakini sasa hivi unaweza ukashangaa mtoto wa kiume kama wewe anatembea kama vile tambi iliyochemshwa. Sasa unajiuliza hichi ni kizazi gani? Niliwahi kumwona mtu mmoja kizazi chenu. JCB Watengwa na Jmo aliwahi kutoa kolabo yao moja, ukisikia paa jua imekukosa, Lelenga na Shabaha amefanya makosa. Akatokea mtu mmoja akaenda kutangaza tunzo hiyo, alafu akasema a winner is mwanaume huyo. Ukisikia paa, sasa si tatizo tayari hilo. Yaani kizazi chenu. Kwa hiyo kuna tatizo kwenye kizazi chenu
Kubwa sana.
sana, na ni swala la kumwomba Mungu tu, kwa sababu katika watoto ambao wanazaliwa uwaga wanapewaga majina ya shida, tabu, ambiliki. Yale majina uwaga hayaji hivi hivi, inatokana tu na kizazi pingamizi. Kwa hiyo nyinyi kizazi cha sasa hivi, mimi nikiwaangalia nyinyi ni ambiliki.
Kwa maana.
Hamuambiliki hii, hamuambiliki. Mnajua kupita wazazi wenu wabishi, wajeuri, waliowatangulia, mnaona washamba, wajinga, hawana za kuwaambia. Kwa hiyo nyinyi ni waovyo. Sasa hekima inasema mwendawazimu mpishe. Kwa hiyo sisi tunawapisha tu, mwende na wazimu wenu.
Okay. Sawa. Nafikiri tumemaliza bwana. Asante kwa muda wako.
Haya, endeleeni, nawapeni nafasi ya maswali.
Kuna swali jamani, ulizeni ladies first pia.
Karibu.
Ah, okay. Mimi nilikuwa naomba niulize.
Ongeza sauti.
Leo ni siku ya Superwoman ya wanawake.
Wanawake, kwa nini wanaume tuko hapa au?
Kwanza nilikuwa nataka kujua kwanza kwa nini wewe uko hapa? Lakini pia nitegemea wanasema mbele ukiona mwanaume, ukiona mwanamke wote wana mafanikio, nyuma yake kuna mwanaume. Sasa labda wewe hapa upo kama nani, lakini pia
Igeuze hiyo, hiyo hiyo uliouliza igeuze. Ukiona mwanamume mwenye mafanikio nyuma yake yupo mwanamke, igeuze upande wa pili.
mwanamke ambaye amepambana.
Na ukimwona mwanamke mwenye mafanikio
Ukiona mwanaume nyuma yake kuna mwanamke ambaye amepambana.
nyuma yake kuna mwanamume.
Mwanaume ambaye amepambana. Sawa, lakini sasa nilikuwa nataka utuelezee siku kama ya leo wewe unawapaje nafasi nani watoto?
Kampuni ambayo imeandaa hii show hapa ni kampuni ambayo mimi naifanyia kazi, na leo niko hapa kama floor manager, na siko peke yangu. Floor manager nadhani tuko wanne. Nipo mimi ambaye ndio ZEMBWELA, yupo Orest Kawau, Second David na Charles William.
Okay.
Ndio tuna coordinate hapa hivi ambavyo mnaona palivyo,